Moja ya kitu muhimu sana ambacho mimi nimetamani watu wengi sana tunachohitajika kuweza kuwa nacho ni hiki: jitahidi kueleweka. Unajua, kuna wakati nilipokuwa ninasoma neno la Mungu kwenye kitabu kile cha Isaya, ile sura ya 40 mstari wa 31, anasema bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Lakini cha ajabu, kuna watu wengi sana wamekuwa kwenye maombi, lakini wamekuwa wakingojea watu badala ya kumngojea Bwana, na hili limekuwa linaleta utata, kwa sababu wakati mwingine wamekata tamaa hata juu ya kile wanachokiombea, kwa sababu wameshindwa kueleweka, wanamngojea Mungu au wanamngojea watu. Kuna wakati mwingine ukiwangojea watu hawawezi kuja, ila ukimngojea Mungu ni lazima atakuja kwenye jambo la kwako. Mimi nimekuombea katika siku ya leo, kama kuna eneo mojawapo ambalo nataka niachilie maombi kwako, Mungu akupe stamina na akupe nguvu ya kungoja. Rudia maneno haya na maombi haya nyuma yangu, sema: E Mungu Baba, ninaomba unipe stamina na nguvu ya kungojea ili nipate nguvu mpya ya kuendelea katika jina la Yesu Kristo, amen. Ikiwa kwamba umesema sala hiyo kwa imani, basi tazamia Mungu kukupa nguvu nyingine mpya.